SIMBI NYEUPE kama mnavyoziona hapa pichani. Ndugu zangu, hizi simbi zinapatikana baharini. Hizi simbi huwezi kuzipata kwenye mto. Hizi simbi unazipata baharini. Zaidi zaidi kwenye maziwa unaweza ukapata za namna hii kwenye maziwa. Lakini simbi nzuri ni hizi hapa. Hizi ndio simbi zenyewe. Hizi ndio simbi zenyewe hizi. Hizi simbi baba lao ndio hizi hapa. Sasa hizi simbi zina matumizi ya kazi nyingi. Wenzetu wa Chanhimho hii wanaita hii simbi wanaita coil shell. Wanaita coil shell. Sasa ndugu zangu, ziko simbi aina tatu. Ziko simbi nyeupe ndo kama hizi mnazoziona hapa. Kuna simbi ambazo zinaelekea kama njano njano, lakini pia kuna simbi za chui chui. Sasa siku ya leo niko hapa kuwaelezea kazi ya simbi hizi mnazoziona hapa pichani. Ndugu zangu, nina rekodi clips hii ni usiku kwa sababu mchana huwa nakuwa busy sana sana na wagonjwa, so sipati muda wa kurekodi clips, lakini usiku napata muda mzuri kwa sababu nazungumza na nyinyi kwa muda mrefu zaidi. Mchana unaweza ukazungumza na mtu, mara mtu amefika ofisini, mara utakuta huwezi kurekodi kitu vizuri. So hizi ni simbi kama mnavyoziona, au zinaitwa coil shell. Coil shell. Kwa ndugu zangu mtazamaji, unaweza ukaiita na wewe coil shell. Sasa ni simbi nyeupe, ni bonge la dawa. Hii simbi ndugu zangu ni bonge la dawa. Ukiwa na hii kitu mchawi atakuogopa. Ukiwa na hii kitu kajini kenyewe katakuogopa. Ukiwa na hii kitu hata mtu anayekuonea wivu atakuogopa. Sasa nataka nizungumzie kwa kitu kimoja kwa ufupi tu. Kazi ya hizi simbi nyeupe nitazieleza, lakini niwadokeze kazi ya simbi za chuichui. Kazi za simbi za chuichui, bahati mbaya picha yake za hizo simbi sijaziweka, lakini kwa ufupi kazi ya simbi za chuichui zinahusika kwenye masuala ya kuita majini. Zina majini wa heri, majini wazuri, au kwa jina lingine tunasema maruhani. Lakini pia kazi yake kubwa ni kuita majini, hizo simbi za chuichui. Sasa hizi ni simbi nyeupe. Sasa kazi ya hizi simbi nyeupe, moja, simbi hii nyeupe unaweza ukaitumia kutibu kisukari. Unajua, ninashangaa sana mpaka leo hii kuna watu wanaumwa kisukari, lakini jibu linaweza likawa ni jepesi kwamba huenda hawakupata somo hili au hawakupata somo lolote kwa matabibu ambao wanawazunguka. Sasa jinsi ya kupona kisukari kwa kutumia hii simbi. Kama wewe una kisukari, ndugu yako, jirani yako na kisukari, huna haja ya kuogopa. Kisukari ni ugonjwa ambao unashika nafasi ya tatu duniani kuua maelfu ya watu. Sasa kwa nini watu wapotee wakati tunaoelewa dawa, tunawaelekeza tena bure kabisa? Ni wewe kuwa na bando lako kuingia kusikiliza somo hili. Sasa jinsi ya kumtibu mtu mwenye kisukari kwa kutumia hii simbi. Fanya kitu kimoja, chukua glasi yako nyeupe safi kabisa. Chukua simbi zako tatu mathalani hivi, hizi tatu kwa mfano kama hizi. Ukishachukua hizi simbi zako tatu, weka kwenye glasi yako ambayo ina maji ya vuguvugu yawe nusu. Alafu chukua kamulia malimau saba, malimau yenye mchuzi mwingi. Baada ya kukamulia hii simbi itayeyuka. Ikishayeyuka inakuwa kama maziwa. Baada hapo tumia kunywa asubuhi glasi moja na jioni glasi moja, asubuhi glasi moja kwa siku 21. Baada hapo utakaa siku 15, unaendelea tena siku 21. Ukishamaliza nenda kapime sukari yako iliyoko kwenye damu. Lazima utatoka unafurahi. Utasema kwamba Dr. Fungilwa alikuwa wapi kukupa somo hili toka mwanzo. Na wapenda ndugu zangu watazamaji, tunaelewa madhara ya kisukari ni nguvu za kiume kuisha kwa wanaume, madhara ya kisukari kwa wanawake, aidha kuzaa mtoto akiwa na kilo zaidi ya kilo 4 au kazaa mtoto kabla ya miezi 9. Kuna madhara ya kisukari kwenye viungo na kadhalika. Sasa Somo la kisukari bure kabisa, unaweza kupona simbi kwa kutumia kisukari. Jana nilieleza jinsi ya kupona kisukari kwa kutumia mafuta ya nilieleza haya mafuta yanaitwaje? Haya mafuta ya ubuyu. Sasa mafuta ya ubuyu quality yake kwenye kutibu kisukari na hizi simbi, simbi ndo baba lao. Kwa hiyo ninawasihi wale wenye changamoto ya kisukari, dawa hii hapa. Pia dawa hii inaweza kutumika kama kinga ya nyumba. Ndugu zangu, wanga wanatesa. Wanga, miwanga, mijitu miwanga inatesa. Sasa ukitaka usiteseke na wanga kwenye nyumba yako, ni rahisi sana. Chukua hii simbi, chukua moja tu, chukua hii simbi moja hapa juu juu hapa kwenye kitobo hapa hapa kwenye uwazi hapa kwenye hiki kiuwazi hiki, weka maji ya bahari matone matatu. Chukua na mchanga wa kona zote za nyumba weka hapa. Baada ya hapo, chukua na kitambaa cha sanda, funga hii simbi, fukia katikati ya nyumba yako. Mchawi akitaka kuja kwenye hiyo nyumba yako, anaona nyumba yako iko katikati ya bahari. Akitaka kusogelea, anaona moto unawaka. Je, wewe unaweza ukaingia mbele ya moto? Lazima utaogopa. Kwa hiyo hii ni kinga nzuri. Kwa hiki kitu cha kwanza utafukia katikati ya nyumba, kisimbi cha pili kona ya kwanza, kisimbi cha tatu kona ya pili, kona zote nne na katikati ya nyumba fukia. Mchawi hatoingia kwenye nyumba yako. Wanga mtafute kwa kujificha, mwaka huu mtaimba. Wanga mjitafute kwa kujificha, mwaka huu mtaimba. Haya, pia dawa hii simbi inaweza ikatumika kutoa mikosi. Jinsi ya kutoa mikosi kwa kutumia hii simbi: chukua hii simbi, saga iwe unga unga. Baada ya hapo, unaweza ukachanganya na dawa nyingine za mivuto na mafusho. Tumia kuoga na kujifukiza mara mbili kwa siku kwa siku 7. Mamikosi kwenye mwili wako yanaondoka. Ndugu zangu, mamikosi kwenye mwili yakiondoka, hata mwili wako mafanikio yanakuwepo. Mamikosi kwenye mwili wako yakiondoka, hata kile utakachopanga kitaenda. Mamikosi kwenye mwili wako yakiondoka, utapendwa na watu. Mamikosi kwenye mwili wako yakiondoka, lakini pia hata nuru yako ya wewe, the way, kwa nini uko duniani itaonekana. Unajua mimi Dr. Fungilwa ninaongea, ukiingia Google andika Galilaya Herbal Clinic kama unavyoona hapa kwenye video hii. Ukiandika Galilaya Herbal Clinic Google, unaona location mpaka unafika ofisini kwangu. Kwa hiyo sibahatishi masomo haya, ninatoa masomo haya lengo watu mfaidike. Pia kazi nyingine za hizi simbi ni kutibu mtoto wa jicho. Unajua kuna watu wana mtoto wa jicho, maskini ya Mungu, macho watu mpaka anapofuka hawaoni, watu wengine macho yao yanatoa usaha. Kwa hiyo kama jicho lako lina mtoto wa jicho, una haja kwenda kusafisha hospitali. Tafuta hii simbi. Ukishaitafuta hii simbi, isage iwe usila, yani unga unga mweupe. Baada ya hapo changanya na majani ya not majani, huu wanaita ukienda kwenye mgomba kwenye litoto la ndizi kuna liquid ile inatoka mlenda mlenda ule, changanya na usila wa hii simbi, changanya na ule ute ute wa toto la ndizi. Toto la ndizi ukienda kwenye mgomba ni la damu ya mzee hivi. Sasa ukikata kuna majimaji wanachuruzika. Sasa changanya kwa pamoja, tumia kuweka kwenye jicho ambalo lina mtoto wa jicho. Siku 3 mtoto wa jicho ametoka. Ndugu zangu, jicho ni taa ya mwili. Hata Biblia imesema, mimi ni nani nipinge taa ya mwili isiwe taa ya mwili? Ndio maana nimewapa somo bure kabisa. Kwa hiyo wale ambao mna matoto ya jicho kwenye macho yenu, mkipona, naomba msinisahau mimi Dr. Fungilwa. Namba zangu hizi hapa. Ukituma swada kukushukuru ni jambo la heri, kwa sababu tagaini moa. Lakini pia hii simbi pia ina uwezo wa kutibu bawasiri. Chukua hii simbi, saga. Ukishasaga iwe unga mweupe. Baada ya hapo changanya na mafuta ya mnyonyo. Kama una bawasiri ya nje, tumia kupaka pale kwenye kinyama. Siku 7 kinyama kwisha. Kwa nini uende hospitali ukakate hiyo bawasiri na baada ya muda fulani rudi na ukaenda ukafanyia operation? Kwa sababu too much operation kwenye haja kubwa unaweza ukapata pia kuna hernia ambayo inaitwa anohernia. Ni hernia ambayo inatokeza kwenye tundu la haja kubwa kutokana na too much operation.
Kwa hiyo wazee wetu zamani walikuwa wanajitibia vitu kwa vitu vya asili kama hivi. Sasa kwa nini sisi siku hizi tunaachilia? Ndio maana sisi matabibu tuko kwa ajili ya kuwaelekeza. Imagine naongea hivi mpaka sauti inakauka. Si kwamba ni ugonjwa, no. Ni the way unavyozungumza na watu wengi. Sasa sauti na sauti ni moja. Kwa hiyo utapona bawasiri kwa kutumia hii simbi nyeupe safi kabisa. Yaani kuna mtu ana bawasiri. Sasa kwa nini umwe bawasiri na hii simbi na uwezo wa kukutibu? Hebu mpone ndugu zangu. Pia hii simbi na uwezo wa kuleta amani ndani ya nyumba. Aise, kuna watu leo hii wameachana, si kwamba walikuwa hawapendani, walikuwa wanapendana, lakini shetani alipoingia kwa ndoa yao ndio ikawa kashesha. Sasa ukitaka ndani ya ndoa yako, ndani ya mahusiano yako msigombane, kitu rahisi sana. Chukua hizi simbi zako, chukua hizi simbi. Ukishachukua hizi simbi, chukua simbi hata 5, chukua na glasi nyeupe safi kabisa ambayo hujawahi kuitumia, weka maji. Maji. Ukishachukua maji, maji mazuri sana ni maji bahari au maji yale yanayotembea kwenye mto. Ukishaweka maji yako, chukua hivi visimbi vitano, weka kwenye glasi yako, alafu chukua na maji yale ya bahari au maji yanayotembea, nuilizia amani kwenye ndoa yako, nuilizia maelewano kwenye mahusiano yako, na kuambia ukiweka hivi vitu kwenye glass kwa manuizi, humo ndani hamtakaa mgombane. Yako mafuta haya hapa, haya mafuta ya fimbo ya Musa. Haya mafuta ya fimbo ya Musa huwa yanaondoa ugomvi kwenye ndoa, yako vizuri. Lakini hata simbi pia zina uwezo wa kuondoa ugomvi ndani ya familia, kwa sababu ndugu zangu, mkigombana watoto wataishi kwa shida. Mkigombana hata serikali inapata hasara, kwa sababu mnaweza mkagombana mkafikia hatima mbaya, ikafikia hatima hata watu wanatoana uhai. Sasa kwa nini mtoane uhai? Kwa sababu kuna maisha ndugu zangu, tunaishi mara moja. Why umtoe mwenzako uhai kwa sababu ya misunderstandings za hapa na pale? Hebu boresheni ndoa zenu kwa kutumia hizi simbi. Watu muishi kwa amani, mlee watoto, familia ziongezeke, familia ikiongezeka, uchumi utaongezeka wa taifa, taifa linakuwa. Ndugu zangu, mwisho, simbi hizi zinatumika kwenye masuala ya radi. Simbi hizi unaweza ukazitumia pia kwenye masuala ya radi. Kuna watu wanawatumia wenzao radi, lengo kuwatesa. Sasa najua kuna wachawi wanaosikiliza video yangu. Sasa hicho kipengele jinsi ya kumuangamiza mtu kwa kutumia simbi ili radi iweze kumwangamiza sielezi, na sitotaka mtu anifuate inbox aniulize jinsi gani unamtumia mtu radi kumpoteza. Ukinifuata ninakupeleka polisi, kwa sababu wewe utakuwa ni muuaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi simbi tuzitumie kwa manufaa mazuri. Kila kilichopo duniani kiko kwa ajili ya mahususi. Nimetoka kuongea, kuna watu pia wanapiga simu. Kwa hiyo na nikimaliza kurekodi clips hii itabidi nimsikilize pia, kwa sababu ukiona mtu mpaka anapiga simu hujua ana tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba tutumie simbi hizi kwa ajili ya manufaa mazuri ya kuboresha afya na ustawi wa jamii. Ndio maana hiki kipengele cha kumtumia mtu radi sikielezi, na yeyote atakayethubutu nimweleze, utakuwa uko chini ya sheria na msumeno lazima kukate, kwa sababu tunatoa mafunzo kwa ajili ya manufaa mazuri, hatutoi mafunzo kwa ajili ya manufaa mabaya, kwa sababu somo la radi najua wachawi watafurahi sana, na wachawi wakifurahi watatesa watu. Sasa kwa nini tufundishe masomo ya kutesa watu? Lazima tufundishe masomo mazuri ambayo yanaleta mustakabali mzuri wa taifa letu, ambalo yanajenga jamii. Lazima tutoe masomo ambayo yanafundisha jamii, si masomo yanayoangamiza jamii. No. Kwa hiyo na mimi ninaungana na sheria za nchi, tufundishe masomo yanayojenga jamii. Asanteni sana. Kama hujanielewa kwenye clips hii, naomba uniulize kupitia namba hizi unazoziona, na kama umenielewa, mimi furaha yangu tu ni kuona una like video hii. Furaha yangu ni kuona una share, ili ukipona wewe, Hata serikali inafurahi kwa sababu ukiwa mzima utafanya kazi za maendeleo, utajenga taifa lako, utainua uchumi wako, uchumi wako ukiinuka na uchumi wa taifa unainuka. Kwa sisi madaktari tupo kwa ajili ya kujenga afya zenu ili muweze kutumikia taifa lenu la Tanzania. Mimi Dr. Fungilwa niko Njombe, ninawashukuru sana. Ninaomba mtumie hizi simbi muweze kusaidika. Kama una changamoto za magonjwa mbalimbali, ninatoa dawa na majibu yake unayaona ndani ya siku 3. Kwa hiyo ninawakaribisha sana ndugu zangu watazamaji, nipate kuwasaidia. Asanteni sana.